Tukiwa kwenye dunia yenye full of surprise, teknolojia inasimama kama kinara wa mengi ya kustaajabisha kila itwayo leo mpya. Kwenye mishangao ya maajabu ya artificial intelligence AI na makubwa yake kwenye ulimwengu huu wa kiteknolojia, bado tunaambiwa kuna mengi yajayo na yanatushangaza kweli kweli. Ni sawa tumeshavuka zama za analog na tunaishi digital, lakini umewahi kuwaza suluhisho la matibabu kwa kupitia njia ya mtandao? Yaani teknolojia inahusisha kuhusu foleni za mahospitalini na kero za barabarani, kumfuata daktari ili afanye utatuzi wa matatizo yetu ya kiafya. Pengine umewahi kuwaza, lakini umewahi kuiwazia Tanzania kwenye hilo? Hapo ndipo utagundua kuna Watanzania ambao wanaishi kesho kwenye leo yako. Kutana na Julita, afisa uhusiano wa Afya CA, na anatujuza kuhusu mengi makubwa, namna ambavyo teknolojia inaweza kutusaidia kupata utatuzi wa changamoto zetu za kiafya kupitia Afya Car.
Naitwa Julita, ni afisa uhusiano wa Afya Car, kliniki ya mtandaoni inayokuwezesha kukuunganisha pamoja na daktari. Na unaweza ukaamka ukawa huna uhakika, labda uende hospitali ukamwone dokta ana kwa ana, au unaweza kuihandle hiyo hali ukiwa nyumbani. Afya Car inaweza kukuunganisha na madaktari bingwa na ukapata huduma ukiwa nyumbani bila kwenda hospitali na kuonana naye ofisini kwake daktari. Afya Car mpaka sasa imeweza kusolve zaidi ya 80% ya magonjwa ambayo yanatusumbua siku baada ya siku. Huduma hii inapatikana kwa kuingia kwenye mtandao ambao unaitwa www.afyacar.com. Jinsi ya kupata huduma hii na ukihitaji kuongea na daktari, unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye ukurasa wako wa kutafuta. Kwa watumiaji wa Apple, unaweza ukaenda kwenye Safari na ukaandika www.afyacar.com, ukaweka miadi na daktari na ukachagua ni muda gani unahitaji kuongea na daktari. Afya Car itakuwezesha kuongea na daktari pale unapohitaji na popote ulipo. Afya Car imeanzishwa mwaka 2020 na mpaka sasa ina uwezo wa kuhudumia zaidi ya watu 30,000 kwa mwaka mzima, na hii namba inaongezeka. Madaktari wa Afya Car wanaweza kuhudumia kwa lugha zaidi ya moja ikiwemo Kiswahili, Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa pamoja na Kireno.